Warawa Daud bin Qais radiyallahu anhu an Nafi bin Jubair an abihi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema, sikilizeni haya mambo makubwa sana yanajulikana, lakini tunakariri. Kafaratu lmajlisi idha arada ahadukum an yaquma min majlisihi an yaqula subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Msamaha wa kikao, kinyuko cha kikao, sabuni ya kikao, mshasha wa kikao au msasa wa kikao ni haya maneno subhanaka allahumma bihamdika, utakasifu ni wako Allah na himidi pia, na shahidilia hapana mola isipokuwa wewe, na kuomba msamaha na tubia kwako. Fa in kana majlisa dhikrin kana katabi alayhi ila yaum alqiyama. Ikiwa haya maneno umemaliza kikao chako kayasema, ikiwa ni kikao cha elimu kama cha kwetu tunapenda kuyasema, tusikia tunasema maneno mtu wa darasa tumechukua hapa Sheikh, basi ujue unapigwa kashe ya kheri ya baraka, lile jambo linasajiliwa mpaka siku ya Kiyama. Yani sio tumekaa hapa sasa, darasa likiisha, mimi nasemaga haya maneno na wewe usisahau kuyasema. Sio hii darasa tu, kikao tu chochote cha elimu, kikao tu chochote kizuri cha mambo ya dini, usio unasahau kuyasema maneno, yanasajiliwa, yanapigwa muhuri. Kama jinsi unaenda kwa mtu unamlia shida, anakupa check, anaipiga ile check, anaipiga muhuri, ndio akachukue hela, kari ile pesa kwenye benki. Ndio hiyo. Hicho ni kikao cha elimu, lakini kuna wakati tunakaa kwenye vikao vibaya. Sasa Mtume hajatuambia tufanye vipi. Kuna wakati mtu anakutana umekaa mko mnateta, mtu anastahili kutetwa, tena ni mtu mwema, tunafanya vipi? Wa idha kana majlisu lahwin kana kafara lima qablahu, ikiwa ni kikao ambapo palikuwa upuuzi na madhambi, unavutiwa yote. Kumbe sasa tuanze kuteta sasa, tushapata dawa. Sio maana yake hivyo. Ni pale umeteleza, umekutana, umezungumza, au unaona kama huyu mtu anastahili kutetwa, iseme tu idua, kwa sababu unaweza kukutana alikuwa hastahiki. Sahihun akhrajahu al-Hakim fi mustadrakihi, hadithi ni sahihi, Hakim utaipata kwenye Mustadrak kwenye juzuu ya kwanza karatasi ya 720, wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami', Sheikh Al-Albani akasema ni sahihi 6430. Kafaratu al-majlis.